Yours good bwana, entertainment industry ya Bongo ni kama vile imechafukwa haswa kutokana na ile sakata kubwa ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Mbosso, Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba kuna kaugomvi fulani ambako bado kanaendelea kati ya Mbosso na Baba Levo. Hii ni baada ya wiki kadhaa nyuma Baba Levo kuvujisha video ambayo ilikuwa inamuonyesha Diamond Platnumz, Zombie Keys pamoja na Mbosso na washikaji wengine wakiwa wako studio, ikiwa inatengenezwa ngoma ya Power, ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri kuliko ngoma zote kwenye industry ya Bongo Flava. Sasa yalianza maneno ya Baba Levo hapa na pale kwamba Mbosso, hiyo ngoma ya Power, mshukuru sana Diamond kwa sababu amehusika kwenye uandishi kwa 50% na nini na vitu kama hivyo. Watu wakachukulia just like kama ni utani wake tu Baba Levo na vitu vingine kama hivyo. Sasa sakata limekuja kuchukua sura mpya baada ya kuonekana hiyo clip ambayo ameivujisha Baba Levo wakiwa studio, yani akiwepo Diamond, akiwepo Mbosso, akiwepo Zombie na washikaji wengine. Sasa issue ikaanza kwamba kumbe inawezekana ni kweli kwamba Diamond amehusika kwenye utengenezaji wa ile ngoma ya Power ambayo inafanya poa sasa hivi. Lakini maswali yakawa mengi pia kwa watu wengine kwamba kama Baba Levo hakuwepo studio, kwa sababu ile clip haionyeshi kama Baba Levo yupo mle ndani, na pia haionyeshi kama yeye ndo alikuwa anachukua ile clip. Manake ni kwamba hakuwa sehemu ya watu ambao walikuwa pale studio. Sasa yeye ameipata wapi mpaka kuivujisha, yani kuiposti kuonekana kama Diamond amehusika kwa namna moja au nyingine kwenye utengenezaji wa ngoma ya Power? Maswali kwa watu wakaanza kujiuliza, labda huenda miongoni mwa watu ambao walikuwa pale studio mmoja wapo ndo amempa hiyo clip Baba Levo kwamba ni kweli Diamond amehusika na clip ni hii hapa. Umeelewa? Hiyo kitu ikawa inazua mjadala sana kwa baadhi ya washikaji kwenye industry, wasanii, maproducer pamoja na watangazaji wa entertainment. Sasa juzi ni kama vile sakata limeibuka upya. Hii ni baada ya Baba Levo kwenda kucomment kwenye posti ya Mbosso na kuandika tupe melodi yetu. Leo vizuri kwamba wanahitaji melodi yao, kwamba melody ya Power pia aliyeitoa ni Diamond Platnumz. That's why tunaona ngoma ina hiti na inafanya vizuri. Sasa Mbosso akamtolea uvivu bwana Baba Levo baada ya kwenda kumjibu kwa staili hii, kumwambia kwamba mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida ni nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo? Nahangaika ukubwa wangu, kwa nini nidogodeshwe au sipaswi na mimi kukua? Haya ni maswali ambayo Mbosso ameyauliza kwenye comment akimjibu Baba Levo. Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu, aliuliza Mbosso, huku akiendelea na kusema kwamba au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia ngapi nimechangia? Ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Hayo ni maneno ama maswali ambayo Mbosso alikuwa anamuuliza Baba Levo kwenye comment. Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasitupotezee udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zitapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwenu. Hiyo ndo comment ambayo ndo majibu ya Mbosso kwenye comment ya Baba Levo ambayo alienda comment kwamba tupe melodi yetu. Sasa hii ikaendelea kuzua maswali mengi hapa na pale, kitu ambacho kimepelekea Diamond kuibuka sasa na yeye alipo na kuja kuandika kwenye Insta story yake kwamba akimwambia Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyojua unaitengeneza. Yani hapo ni Diamond sasa naye akimjibu Baba Levo kwamba anahisi kuna ajenda ambayo anaipitisha Baba Levo kupitia yeye, kwa sababu amezidi yani kuongelea hili sakata la melody na uandishi wa ngoma ya Power. Umenielewa vizuri eh? Sasa Diamond akaendelea na kumtagi Mbosso kwamba una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tushaliongea hili si mara moja wala mara mbili tena, kwa ushahidi na mifano. Manake ni kama vile Diamond Anamkata sasa Baba Levo juu kwa juu, huku akimshauri Mbosso kwamba asimsikilize, yeye aendelee kufanya kazi. Sasa Mbosso baada ya maongezi hayo, sasa baada ya kuzungumza hivyo Diamond, Mbosso akaja tena na kusema kwamba mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu. Mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious, sio kumkanya na baadaye kwenda kumchekea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa. Hayo ni maneno ya Mbosso baada ya Diamond kwenda kumuomba Mbosso apotezee kile ambacho kinaendelea kati yake na Baba Levo. Yeye sasa Mbosso hicho ndo alichokuja kukiongea kama sehemu ya kumkanya. Sasa wadau mbalimbali wameendelea kutoa mawazo yao juu ya sakata hili ambalo linaendelea. Tukianza na watangazaji baadhi, Nelby kutoka AFM Dodoma, naye akaenda ka tweet na kusema kwamba, kwanza aliandika title kusema kwamba wakubwa hawakupenda. Akasema moja, hawakupenda Mbosso kukataa kuwa hakusaidiwa kuandika wala Melody na Diamond. Mbili, wakubwa hawakutarajia Mbosso kuwa namba moja kwa muda mrefu na mapokezi kuwa makubwa. Tatu, hawakupenda post ya juzi kusema yeye ndio namba 1 kwa sasa, kama hutaki kunya. Hivi ndo vitu ambavyo kwa mujibu wa Nelby ni kwamba hivi ndo vitu ambavyo Mbosso hakuvipenda, yani ndo vitu ambavyo wakubwa hawakuvipenda kwa Mbosso mpaka sasa hivi, yani kufanya vizuri kwa muda mrefu tangu atoe EP ya Room namba 3, lakini pia post yake Mbosso ambayo imesema kwamba yeye ndo namba 1 kama hutaki kunya, umeelewa vizuri. Lakini pia hawakupenda Mbosso kule kusema kwamba hakusaidiwa melody wala uandishi kwenye ngoma ya Power na Diamond. Hivi ndio vitu ambavyo vinaendelea kufanya hii ajenda kuendelea kuwa kubwa. Nielewa vizuri. Blessed Tila anasema kinachoendelea kati ya Mbosso na Baba Levo na Diamond ni uhalisia wa tasnia ya muziki. Watu ukiwaalika kwenye jambo lako au ukitoa ngoma wanakusifia, ila hawataki uwafikie. Ukifanikisha kuwafikia au hata kuwazidi, wanaanza fitina. Zile hongera, I'm proud of you, kuna muda ni feki. Huyo ni Blessed Tila. Haya, Meja Kunta kwa upande wa wasanii, Meja Kunta naye anasema kwamba amemposti Baba Levo na kuandika kwamba hupendi mtu akifanikiwa unatamani wabaki hao hao kila siku. Mimi ulinisema vibaya na nijisikia vibaya sana kwa heshima yangu kwako na utu, but nikikumbuka wewe una tabia mbaya kufurahia na kuwatabiria wenzako mabaya. Acha bro, kuna leo na kesho, hujui nani atakuja kuwa msaada wako. Sisi sote tunajua mengi mabaya yako na tunaishi na wewe na kufichia yale ya kwako ambayo ni mabaya. Badilika, acha kuongelea wenzako waliofanikiwa vibaya kwa maslahi yako binafsi, kwa mgongo wa watu wengine. Ionekane mtu anakushambulia kisa mtu fulani. Sote tunaheshimu mchango na kazi kubwa ya Diamond Platnumz kwenye hii industry. Usilazimishe heshima. Watu tunashindwa kukuchukulia hatua sababu upo kwenye kivuli cha Diamond Platnumz. Sio tabia nzuri. Mbosso yupo sahihi sana, una haki ya kuongea. Huyo ni Meja Kunta naye amemposti Baba Levo na kuandika ujumbe huo. Hayo ndo mambo ambayo bado yanaendelea kwenye industry ya Bongo Flava. Lakini Mange Kimambi tunamfahamu kama mwanaharakati wa siasa. Of course, tunajua sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Sasa Mange yeye amewaposti, yani amemposti Baba Levo, amemposti Mbosso, lakini pia amemposti na Diamond Platnumz. Akaita Watanzania, please acheni na hii kiki ya kipuuzi. Hawa wote wanatumika na CCM ili waweze kubadilisha upepo kwenye social media. CCM wanapambana Instagram irudi kama mwanzo, iendelee kuwa jukwaa la biashara na habari za umbea. Wananchi lazima tuhakikishe kwa kipindi hiki Instagram inakuwa jukwaa la kudai haki, na kama kuna cha pembeni basi ni biashara, sio hizi drama za wasanii. Tafadhali msipeleke mjini hii kiki, mnawapa CCM ushindi kipuuzi tu. Hawa wote wanaojitia wanagombana hapo, kampeni zikianza watakuwa kwenye majukwaa CCM kutumbuiza ili Maskini na wanyonge mwendee kujaza mikutano ya CCM. Hivi kwa nini wanyonge hamwezi kuachana hawa wenye nguvu? Diamond au Mbosso will never choose your side. Hawa siku zote watakuwa side ya watesi wenu. Kwa nini msiwapotezee kipindi hiki? Nchi inadai haki. Nachoka kuwakumbusha kitu hiki kila muda, all the time. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi akielezea sakata ambayo linaendelea kati ya Mbosso, Diamond pamoja na Baba Levo. Wewe kama mfuatiliaji wa digital platform zetu kama A Digital, ujumbe wako ni upi? Unaweza ukadrop pia hapa comment yako ukatuambia kile ambacho wewe unahisi kinaendelea kati ya Baba Levo, Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Hii ni A Digital Samination.